Bwana, kama vipi, si unajua katika habari za mitaa pia tupo na updates ndogo ndogo kama hizi. Bwana, kama vipi, si unajua King Tswigly mimi nakuletea vitu ambavyo unavipenda kama kao kama dawa, si unajua. Bwana, hii siku ya leo ni katika zile siku ambazo kuna upepo, si unajua upepo unapovuma. Bwana, huu upepo unavuma sana leo, upepo unavuma 35 km per hour. So lakini kwa sababu tupo, si unajua tunawakilisha, mimi nawakilisha mtaa wangu, kama vipi nipo Cervignano, kama vipi ndani ya Italy. Bwana, hapa huu mji ama huu mtaa tupo karibu watu 14,000, na katika hili janga la coronavirus, bwana, sisi ambao tumepata watu wamekuwa infected, wamekuwa watu infected 15 na wote 15 wameshapona, so unakuta wameshapona, na hata pia ukipona, lakini unajua inachukua muda sana. Kwa hivyo sio kwamba umepona kabisa, unachukua muda kurecover. Kwa hivyo tunashukuru kwamba watu wanazidi kupungua, wagonjwa wanazidi kupungua, na inaonyesha kwamba huko mbele kutakuwa na mwangaza vizuri. Kwa hivyo tungoje tu, tuombe Mungu na tuvumilie, lakini sio kwamba kama pengine watu wameshaanza kuonekana wanapungua, yani maambukizi yanapungua na watu ambao wanakufa wanapungua, tuanze tu kujitokeza wengi, ama tuanze kujitokeza. Kile ambacho mimi naona ni vizuri ku avoid mahali kwenye watu wengi, na kama vile ambavyo wanatuambia kuosha mikono kila wakati, unakuta na sabuni, ni kitu ambacho ni cha kuzingatia, unakuta. Na, lakini kitu ambacho kinashangaza sana ni wale jamaa ambao unaona mtu yuko kwenye gari, yuko kwenye gari peke yake, alafu mtu unavaa mask. Sasa uko peke yako, nani atakuinfect? Kama wewe haujapata virusi, haina haja uvae mask na uko peke yako. Ile mask unaivaa pengine ukiwa mahali kwenye watu wengi na unaogopa pengine utakuwa infected. So watu hawakuvaa mask na uko kwenye gari peke yako, ili naona ni jambo la kidogo ushamba fulani, unakuta. So kama uko kwa gari peke yako haina haja uvae mask. Kwa hivyo kwa Wakenya wenzangu ambao pengine mko hapa Italy ama hata Kenya pia, mnajua kwamba virusi vimefika hata Kenya, tujichunge, unakuta. Maanake afya yako wewe, wajua ukipata virusi wewe unaweza ukapelekea nyumbani watu, familia. Na kusema kweli Kenya sio kama Ulaya, unakuta huku Ulaya kidogo tuna hospitali ambazo zina nguvu, hawa watu wana nguvu, unakuta, na hata kifedha pia wako mbele kushinda Afrika. Kwa hivyo ni kitu ambacho wao wanaweza kukihandle, lakini sisi kwetu Afrika sio kama Ulaya. Kwa hivyo mimi ningeomba tujitokeze. Ukiambiwa baki nyumbani, baki nyumbani. Ukiambiwa osha mikono na sabuni, osha mikono na sabuni. Ukiambiwa usiende mahali ambapo kuna watu wengi, kuna crowd, usiende pia. Unakuta ni kwa sababu ya muda, kila mtu tunaomba Mungu ile janga lipite na tuendelee na maisha ya kawaida. Kwa hivyo ni mambo ya kuzingatia sana.